Jua wewe kuwa na kusaidia saidia ndugu kwa wakati huu, wewe bado wewe unatakiwa ufocus kwenye hiyo ajira yako mpya uliyopata. Usisaidie saidie ndugu kwanza, pambana uhakikishe maisha yako kwanza yanyooke. Utawapa watu wangapi?
Sasa kina wamenisaidia kipindi nasoma.
Hata usipowasaidia hawatakufa kwa umaskini, hawatakuwa na njaa, hawatakuwa na chochote. Kwani ulishawahi kuwasaidia mwanzo? Kwa hiyo wewe usitoe hela yako hata mara hii. Chochote kikiwa hakipo, usifanye chochote, kwa sababu wewe bado unatakiwa ujijenge. Hata ye mwenyewe awezi akakwambia eti wewe utoe hela sisi tule au si ufanyeje, hiyo inakuwa sio sawa, kwa sababu wewe ndo kwanza huu mwezi wako wa kwanza. Sawa sawa, wewe unatakiwa tengeneza mipango yako vizuri, hela unayoipata hakikisha utumie ovyo, sawa?
Sawa.
Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kikae kwenye akili yako.
Kizigo.
Ah, basi.
Vipi?
Sawa.
Kwema jamani.
Kama kawa basi.
Sasa sikia. Hapo ndani naona kuna vitu vimepungua. Sawa. Kanunue mahitaji ya ndani hapa. Sawa.
Ah, sawa.
Unga kiloba kimoja, chukue labda na nyanya, vitunguu. Twende. Twende hapo tutachukua unga, nyanya, vitunguu. Sasa nisikie. Fanya kitu kimoja, umeona sasa? Umeona akili. Akili. Sababu tungefanya ujinga wote tusingetoboa. Umeona sasa hapo? Ndio maana nimekwambia hata usipowasaidia hawa hela wanazo. So umeona hapo blaza akatoa hela yako.
Yeah.
Sasa wewe kwenye mshahara wako, sawa sawa, hakikisha mimi kila mwezi napata 80 kwako.
Ah. Sasa brother, mimi nataka nijijenge sasa hivi kama ulivyosema, nijijenge nipate maisha yangu kwanza.
Ndio maana mimi nasema sio wote. Yaani kwenye mshahara wako 80,000 mimi kila mwezi, yani unakuwa unajua kabisa hapa, yani kama bili ya maji au bili ya umeme.
Maana nikasema nisubiri hata miaka 4 niwe sawa kidogo na hela, hata mimi na gari na nini, maisha sasa nikasaidia
Nyinyi ndio mnakuwaga wachawi. Nyinyi ndio mnakuwaga wachawi. Yaani umepata kazi, wenzio vibarua hatuna mitikasi yoyote. Wewe kutoa 80,000 katika hela yako unalipwa milioni na kutoa 80,000 unaanza kama utapungukiwa kitu.
Sasa baza unajua kama kitegemea cha ndugu ufa maskini.
Kwa hiyo wewe kumbe wewe mbona unalelewa hapa? Unakula bure hapa? Mbona unalelewa hapa? Mbona watu hawajaongea kitu chochote? Acha roho mbaya, acha ila, hiyo ila na roho mbaya.
Mimi nataka nijijenge bwana.
Wewe ndio maana unenepi kwa sababu ya roho mbaya yako.